Marhaba, ni furaha iliyoje kuweza kujiunga nawe sana wakati kama huu papa hapa kwenye taarifa za KTN Leo Chaguo Lako. Hujambo na karibu, mwanakwetu ananiita Ahmed Darwesh.
Nami ni Mary Kilobi. Mtazamaji, leo tumekuandalia habari mbalimbali, lakini kabla ya kupa habari hizi kwa kina, tupate vidokezo. Hofu yatanda kufuatia kuchanganyika kwa mafuta katika kituo cha kusambaza mafuta cha Kenya Pipeline.
Wale wote ambao wanajaribu kuliingiza ili swali la MRC katika kampeni zao wangekuwa wamechukuliwa hatua.
Je, wanasiasa wanatumia manung'uniko ya kundi la MRC katika kujipatia umaarufu? Na kwenye makala ya bongo la biashara tunaangazia utengenezaji wa pikipiki na baisikeli. Michezoni, mashindano ya maafisa wa polisi wa utawala yang'oa nanga, huku wanariadha wasio na tajriba wakionyesha ubabe wao. Karibu mtazamaji. Shirika la kusambaza mafuta la Kenya Pipeline limekiri kuwa mafuta ambayo yanarudishwa mjini Mombasa na kampuni kuu ya Gapco ni yale ambayo yamechanganyika wakati wa kuyapakia kwenye mabohari wiki iliyopita. Shirika hilo lilijipata pabaya kufuatia ripoti ya kuwa maelfu ya lita za maji yamechanganyika na hivi basi kusema kuwa mafuta hayo hayawezi kutumika. Ann Ngugi ana zaidi.
Shirika la kusambaza mafuta kupitia mabomba ya humu nchini likiwa mbioni kujinasua kutokana na wasiwasi ambao umekumba Wakenya baada ya habari kuibuka kuwa kuna mafuta ambayo yamechanganyika na ambayo hayawezi kutumika. Hasara hiyo ikiwa bayana kupitia malori haya yaliyotumwa hapa na mteja wa KPA ambaye ni kampuni ya Gapco kuyachukua mafuta ambayo yanakisiwa kuwa takriban maelfu ya lita ambayo yametajwa kuharibika na kwa sasa hayawezi kutumika.
Mafuta hatuwezi kusema ni super au ni diesel, lakini ni mchanganyiko ambao uko na diesel na super. Si mafuta ambayo yanaweza kutumika kama diesel wala si mafuta ambayo yanaweza kutumika kama super. Kwa hivyo si mafuta ambayo unaweza kununua hata ukasema hii ni super au ni diesel. Itakuwa ni mchanganyiko. Maanake hata rangi ya mafuta hayo ni tofauti kabisa na mafuta mengine.
Maswali mengi yanaendelea kuulizwa kuhusiana na jinsi mafuta ambayo yanasemekana kuwa yamechanganyika yalivyoingia hadi mabohari ya shirika hili la kusambaza mafuta nchini. Na swali kuu ambalo linajitokeza ni kwamba ni vipi basi mafuta hayo yanaendelea kutolewa kutoka hapa hadi katika eneo yalipotoka? Na sasa maswali hayo hatukupata majibu yake katika shirika hili, kwa kuwa iwapo basi mafuta haya hayana madhara yoyote kwa matumizi, basi ni kwa nini yarejeshwe tena yalikotoka? Vilevile kuna wasiwasi wa kuwa mafuta haya huenda yakaingia sokoni iwapo uangalizi wa dharura kuhusiana na jinsi usafiri wake utakavyokuwa hadi Mombasa.
Yamezidi kiasi ambacho sisi hutumia cha kwa kupokea mafuta. Katika taratibu ya kupokea mafuta, kwa sababu Gapco hakutupatia mafuta ambayo tulikuwa tunatazamia.
KPA pia ilishindwa kuelezea bayana muda ambao utatumika kuyaondoa mafuta ambayo yamechanganyika kutoka mabohari ya mafuta hapa, na hilo kuibua hisia za kuwa huenda kukawa na upungufu wa usambazaji wa mafuta, kwani kuna mabohari ya kawaida ambayo hutumika katika kuhifadhi mafuta kwa sasa yamepakiwa mafuta ambayo yamechanganyika. Kwa kawaida mafuta kutoka eneo la Kipevu hutolewa kupitia mfereji mmoja unaotoka Mombasa hadi Nairobi. Yanapofika katika mabohari ya KPA kuyapakia kwa wateja, basi hapo mafuta hutolewa aina mbalimbali, na ndipo mchanganyiko huo unakisiwa kufanyika wakati ya kuwapokeza katika mabohari tofauti kuchanganyika. Ann Ngugi, KTN Leo, Nairobi.
Na mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo tuelekee kwenye taarifa nyingineyo ambayo ni ya kusikitisha na kughadhabisha, na ndio ule msemo unyama umewatoka wanyama na ukawaingia binadamu unapodhihirika. Kutoka kaunti ya Nyandarua, jamaa mmoja mwenye umri wa miaka 23 anadaiwa kuwabaka ajuza wawili kwa saa kadhaa kutoka vijiji mbalimbali. Alipokuwa akiendeleza shughuli hiyo, aliweza kuishiwa na nguvu na kulala na hivyo basi kupoteza fahamu, na ndipo hapo mkono wa sheria ulipomkamata. Lulu Hassan na maelezo kamili.
Kutokana na umri wao hawakuamini kwa siku watakuja kitakambi katika kituo cha polisi, lakini aliyofika iliwabidi, kwani ni masaibu ambayo kwao ni kama ndoto. Kubakwa mara kadhaa na kijana huyu wa miaka 23. Kwanza alianza kwa bibi huyu kwa kuingia kupitia dirishani mwake, na ndipo hapa akamwamuru ajuza huyu kufyata mdomo.
Saa ile alikuta mama akashika, akaigiza mkono yake ndani ya kinywa, akatoa, akashika ulimi, akatoa yeye ije. Kutoka ije mama akapiga duru, kijana yake yuko huko ndani ya nyumba, akasikia nyumba ingine iko kando. Ile ndugu yangu kusikia akatoka.
Kijana huyu hakutosheka hapo, na baada ya muda akafululiza hadi kwa nyumba ya pili na kumbaka ajuza huyu, lakini hapa mjanja akapata mjanja ure, kwani siku yake ya 40 ilikuwa imewadia. Kwa kuwa alikuwa mlevi, baada ya tendo lake la kinyama aliishiwa na nguvu na kulala.
Mama kwa ujasiri wake na werevu alimpembeleza, akamwambia, we lala hapa nikufunike, ukiamuka asubuhi kifika utaamuka. Kijana alipopatwa na usingizi, mama aliamka polepole na akaenda kwa mtoto yake akamuita. Mtoto wake kuja akakuta yule kijana akiwa tu amelala.
Ni tukio lililoacha wanavijiji vinywa wazi kwa kijana huyu kuwabaka ajuza hawa ambao hadi sasa hawaamini kilichotendeka. Na sasa mshukiwa huyu amezuiliwa katika kituo cha polisi kwa uchunguzi zaidi. Lulu Hassan, KTN Leo, Nairobi.
Naam, hicho ni kisa cha aibu mno. Na serikali isipojifunga kibwebwe na kushughulikia swala la MRC huenda likageuka na kuwa tishio kwa usalama wa kitaifa. Wataalamu wa masuala ya usalama wanasema kuwa ingawa MRC ina haki ya kuwasilisha malalamishi yao, njia wanayotumia inakiuka sheria. Na kwa wanasiasa kutumia swala la MRC kuwa chambo cha kupata kura pia ni swala linalotia wasiwasi. Siasa zinamalizikia wapi na swala la usalama wa kitaifa linaanzia wapi inapokuja swala la MRC? Munira Muhammad ana taarifa hiyo.
Serikali inafaa kuweka mpaka wake hadi wapi pale swala la MRC linapojitokeza na kuwa tatizo la kijamii kufuatia dhulma za kihistoria?
Unaambiwa karibu.
Swala hili kwa sasa linaingia steji ya kisiasa na sasa linatishia usalama wa kitaifa.
The idea of people saying we need to discuss, I think to me is a dangerous move, and we should not allow it as Kenyans, because this is how countries start having issues and they end up having major problems. Because we know how a rebellion grows. They start with agitation, they start with raiding police stations, they move to making sure some areas are not governable, then eventually they declare autonomy.
Wataalamu wa usalama wanasema MRC wana kila haki ya kuwasilisha malalamishi yao, lakini sasa kilio chao kinazua sauti nyingi na dhamira yao ya kusikika imepotea.
Anybody who calls for secession of an independent sovereign state in legal jargon is treason. And the fact that the government is playing games with this, I think worries people like us, because this is how we saw Sabaot Land Defense Forces start. This is how we've seen people like Mungiki start.
Kuwa chama cha ODM na UDF vimetayarisha hoja bungeni kuzungumzia MRC pia ni kupunguza alama malalamishi, kwani shida zao sasa zimekuwa chambo cha wanasiasa kuzoa kura pwani, na hasa pale misimamo inabadilika kila uchao.
We cannot be talking to a Somali about Kenyan issues. You can only talk with Kenyans. So you are telling you, be Kenyan first.
MRC wanaongea lugha ya Raila, ile lugha yetu ya ukombozi.
MRC needs attention. Nobody has broken the impasse between national leaders and the leaders of this group.
Serikali ilionyesha ubabe wake ilipokabiliana na SLDF na usisahau Mungiki. Hivyo wengi wanajiuliza kuna tofauti kati ya makundi haya na MRC, na serikali inafaa kukabiliana na MRC tofauti.
Most of the land issue they are talking about is the same people who are in government now, both in the civil service, in politics, and other senior business people who actually own land and property at the cost. So for example, if they were to decide to do, to me that is my thinking, if they decided to be very hard on MRC, then repercussions are such that most of them will never utilize their property at the cost.
Macho sasa yataelekezwa bungeni iwapo hoja ya ODM au ya mbunge wa Ndaragwa Jeremiah Kioni wa UDF itapewa sikio, na ikiwa hivyo, nini kitayazuia makundi mengine yaliyopigwa marufuku na serikali pia kuwasilisha hoja ya kusikizwa? Munira Muhammad, KTN Leo.
Na mtazamaji, ikiwa tungalipo kwenye suala la kundi la MRC, ni kwamba mengi yamesemwa kuhusiana na mkataba uliotiwa sahihi wakati huo kati ya Sultan na serikali ya ukoloni, lakini kuna masala kadha wa kadha ambayo wengi wayafahamu kuhusiana na mkataba huo. Sasa mwanahabari Zubeida Koome ameweza kulizamia swala hili na kuangazia kwa kina kuhusiana na mengi yaliyoandikwa katika mkataba huo.
Kwamba suala la ardhi ni suala kuu miongoni mwa wanachama wa vuguvugu la Mombasa Republican Council MRC, si siri tena. Suala hili halikuanza hivi majuzi, bali historia inabainisha kuwa utata huo ulianza mwaka 1887 pale kiongozi wa Oman Said Said alipokodisha maili 10 za ukanda wa pwani kwa kampuni ya Imperial British East Africa, na hivyo basi kuwafanya wenyeji kuwa maskuota katika ardhi yao wenyewe. Mwaka 1895 makubaliano baina ya Sultan wa Zanzibar Said Hamed bin Twain, Malkia Victoria na serikali ya Uingereza wakati huo yalitiwa saini ili kuona kuwa kisiwa cha Mombasa kingesalia chini ya himaya ya serikali ya Uingereza na kwamba serikali ya Uingereza ingesimamia shughuli za kisiasa na kibiashara katika kisiwa cha Mombasa. Na huo ukawa mtindo. Mwaka 1962, muda tu kabla ya Kenya kujinyakulia uhuru, mazungumzo yakaibuka kuhusu iwapo au la makubaliano ya mwaka 1895 yaondolewe. Ripoti ikatolewa na maafikio kuwa kwamba ukanda wa pwani haukuwa umeafikia kiwango cha kujikuza kiuchumi na kuwa bandari ya Mombasa ilikuwa muhimu sana kwa taifa la Kenya na ukanda wa Africa Mashariki. Kutokana na hilo, ikapendekezwa kuwa Sultan wa Zanzibar apewe fidia na kisha eneo hilo kufanywa kuwa sehemu ya taifa la Kenya. Sultan alihakikishiwa pia kwamba mahakama za Kiislamu zingetambuliwa nchini na hapo akakubali yaliyopendekezwa. Mwaka 1963 mazungumzo ya Lancaster baina ya serikali ya Kenya na serikali ya Uingereza yakazalisha maafikio yaliyofutilia mbali uwezekano wa ukanda wa pwani kutaka kujitenga, licha wito wa vuguvugu la Mwambao United Front kutaka kujitenga na kisha kuwa sehemu ya Zanzibar. Baada ya kujifahamisha haya, najua mtazamaji unajiuliza, je, MRC wanahusiana vipi na niliyoyasema? Wanadai kuwa na stakabadhi za mwaka 1963 zilizonakili kuwa kulikuwa na makubaliano mengine wakati huo na yaliyotiwa saini na hayati Mzee Jomo Kenyatta wakati huo akiwa makamu wa rais wa taifa na Mohamed Shamte wa Zanzibar. Kulingana nao, kulikuwa na makubaliano ya kukodisha ukanda wa pwani kwa miaka 50, muda unatarajiwa kufikia kikomo mwaka 2013. Wanavyoelewa ni kuwa serikali ya Kenya inapaswa kurejesha ardhi hiyo mikononi mwa watu halisia. Lakini ukweli ni kuwa hilo si kweli. Wito wa kujitenga ulifutiliwa mbali mwaka 1963. Kwa mujibu wa katiba, kifungu cha kwanza sehemu ya 5 na 6 kinasema kuwa kwa yeyote kujaribu kubadili mipaka ya Kenya ni kinyume cha sheria. Maana kwamba haja MRC kutenganisha mkoa wa Pwani kutoka Kenya ni kinyume na katiba, kwani kulingana na kipengee cha 3 sehemu ya 2 cha katiba ni kinyume na sheria kwa yeyote kujaribu kujitenga na kubuni serikali isiyoambatana na katiba. Zubeida kwa KTN Leo.
Naam, ni swala ambalo limezua utata ama ni swala ambalo litaendelea kuzua malumbano katika ulingo wa siasa na Wakenya kwa ujumla. Na ili kuweza kupata basi tathmini ya kina kuhusiana na swala hilo na kupeleka kwa mwenzangu Mwanaisha Chidzuga, sijui una yapi zaidi?
Naam. Naam, asante sana mwenzangu Ahmed Darwesh na Mary Kilobi. Bila shaka swala la MRC limekuwa likizua msisimko, pengine ndio maana tunaona wanasiasa wamekuwa wakibadili msimamo, mara wanaunga mkono, mara hawaungi mkono, ili mradi tu uonekane kama ni watu ambao wanafaidika kutokana na kundi hili. Lakini bila kupoteza muda mrefu, mtazamaji, ningependa kukuelezea swa kiini cha malalamishi ama chanzo cha kuleta utata ambacho kimepelekea kuundwa kwa kundi hili la MRC mkoani Pwani. Naam, swala kuu kabisa mpenzi mtazamaji ni swala la ardhi. Asilimia kubwa ya wenyeji hawamiliki ardhi na wengi wanaomiliki ardhi hawamo na ni wageni na waishi katika ardhi hizo mkoani Pwani, na kuchangia pakubwa tatizo la uskwota mkoani Pwani, kwani ni asilimia chini ya 20 ya wapwani wanaomiliki ardhi. Swala lingine ambalo limekuwa likizua utata mkoani Pwani ni ukosefu wa ajira. Wenyeji wengi wa Pwani hasa vijana hawana kazi na zile chache zilizopo hasa katika afisi za serikali zimetawaliwa na wageni. Viwanda hasa vya kiserikali vinavyotazamiwa kutoa nafasi za ajira kwa vijana hasa mbeleni viliweza kufilisika na hivi vya sasa ni vichache mno kuweza kuangazia mahitaji hayo ya Pwani. Vilevile swala la uwakilishi, mashirika ya serikali mkoani Pwani, kwa mfano bandari ya Pwani inaongozwa kikabila. Ni hivi majuzi tu ambapo kumekuwa na mgogoro kuhusu bodi ya bandari ya KPA, ambapo uteuzi uliofanywa na rais na waziri wa uchukuzi, asilimia kubwa iliyoteuliwa kusimamia bandari hii walitoka katika jamii moja. Vilevile swala la elimu, matokeo ya mitihani ya kitaifa kutoka shule za msingi zimeashiria kuwa shule nyingi za Pwani zimekuwa zikishika mkia katika mtihani. Hiyo ni kutokana na viwango vya chini vya elimu na sera duni ambazo zimekuwa zikichangia kuzorota kwa viwango hivyo mkoani humo. Tukisonga mbele ni hali za kiuchumi mkoani Pwani. Hali ya uchumi iko duni sana. Vitega uchumi vya kuimarisha maendeleo, mfano barabara, viwanda ni vya hali ya chini. Mkoa wa Pwani hutegemea pakubwa ukulima, lakini wale wenye kujishughulisha na ukulima hawana maeneo ya kupelekea bidhaa zao, kwa mfano nazi, na kufanya kazi zao kuwa ngumu, na hata wakivuna hawana mahali pa kuzipeleka, na vile vile barabara zimeharibika. Kwa hivyo mazao mengi yakiwemo matunda kama vile maembe ya mananasi huishia kuharibikia yakiwa mashambani. Na sera duni za uongozi vile vile zimechangia kuundwa kwa kundi hili la MRC. Kila mwaka uchaguzi wa wenyeji wa Pwani wamekuwa wakiwateua viongozi mbalimbali bungeni, wakiwa na matumaini kwamba viongozi hao watatoa suluhu ya matatizo yao ikiwemo ardhi, uwakilishi na ajira miongoni mwa masuala mengine. Lakini baadhi ya viongozi hao wameshindwa kutoa mwelekeo na suluhu kwa matatizo hayo, hivyo basi kuwafanya wenyeji kukosa imani nao na serikali. Mkoa wa Pwani umekuwa ukitumiwa tu kama chambo cha kupiga kura bila manufaa yoyote kwa wapiga kura wenyewe. Umaskini ndio tatizo kubwa mkoani Pwani, tatizo ambalo limechangiwa na wenyeji kukosa mbinu za kujiendeleza ikiwemo kupata mikopo na elimu bora ya kuwanufaisha wao. Wenyeji wametamauka na kuwa hali za kimaisha zitaimarika, kwamba viongozi waliowachagua na serikali kuu imeshindwa kuwafikia malengo yao, na pengine ndio imechangia wao kusema heri kuunda muungano wa MRC au kujitenga, pengine hiyo ndio itakuwa suluhu. Lakini ni dhahiri shahiri kwamba hiyo itakuwa suluhu na itabidi kufanya mbinu zaidi ili kuhakikisha kwamba matatizo hayo yanatuliwa kwa wakati ufao. Naam, kwako Ahmed na Mary Kilobi.
Asante sana Mwanaisha.
Naam, sasa mtazamaji, daima dawamu hupenda kukariri na kutilia mkazo kwamba lugha ina mawanda mapana, na kama ilivyo ada, basi ni sharti kwetu sie kuweza kujifunza mengi kutokana na lugha teule ya Kiswahili. Ndiposa kwa sasa basi tupate kamusi ya leo.
Katika kamusi ya leo tunaangazia neno kongoja. Neno hili lina maana sawa na tembea kwa tabu kama mzee au mgonjwa. Mfano katika sentensi: baada ya kupata ajali alitumia mkongojo na kujikongoja hadi hospitali.
Mtazamaji, karibu kwa kitengo cha biashara. Serikali imetangaza kubuniwa kwa maeneo maalum katika miji ya Lamu, Mombasa na Kisumu yatakayotumika katika maeneo ya viwanda vya bidhaa za kusafirishwa nje. Haya yalitangazwa katika warsha iliyowaleta pamoja wawakilishi kutoka barani Africa, Pasifiki na visiwa vya Karibea, lengo kuu likiwa kujadili maeneo yatakayotumika kama vitega uchumi katika mataifa husika. Esther Kahumbi na taarifa hiyo.
Warsha hiyo ilianza hii leo hapa mjini Mombasa, jiji ambalo ni mojawapo ya maeneo yaliyotengewa kubuniwa kwa viwanda vya EPZ kando na Kisumu na Lamu. Wahusika wa warsha hii hata hivyo wakitaja uhusiano wa karibu kati ya serikali husika na wawekezaji wa kibinafsi kama njia kubwa ambayo itawezesha ndoto hii kuafikiwa.
Ikiwa gurudumu la uchumi lazima liende kwa kasi ile inatazamiwa katika ile ruwaza yetu ya 2030, bila shaka kuna muhimu kwamba pande zote zichangie pakubwa.
Bunge linatarajiwa kupitisha wakati wowote sasa mswada wa maeneo spesheli ya kuimarisha uchumi kupitia viwanda vya EPZ, sheria itakayotoa nafasi ya kubuniwa kwa halmashauri spesheli ya kusimamia viwanda hivyo. Hata hivyo, huku mataifa haya yaking'ang'ana jinsi yatakavyoboresha uchumi kati yao, mwito ulitolewa kwa muungano wa bara Europa ambao wanadai unafanya vigumu kufanya biashara kwa mataifa haya kama muungano kulegeza vikwazo.
The EU has pulled out yet another card, Amendment to Market Access Regulation 1528. This new move shows how far the EU can take the carrot and stick approach.
Ni warsha ya siku tatu ambapo wahusika wake wanatumai kwamba baada ya siku hizo tatu wataibuka na suluhu za kuboresha biashara kati ya mataifa haya. Esther Kahumbi, KTN Leo, Mombasa.
Naam, karibu tena. Sasa katika makala ya bongo la biashara hii leo tunamwangazia mlemavu mmoja ambaye hakuingia katika darasa lolote lile na kuweza kupata masomo ya ufundi ya umekanika, lakini kwa kutumia kipaji chake jamaa huyo ameweza kutumia bongo lake na kuweza kukarabati pikipiki na hata baiskeli.
Baada ya kupata ulemavu wa kimaumbile akiwa na umri wa miaka 2.5, alipatwa na ulemavu mwingine wa elimu pale masomo yake yalikatizwa ghafla katika shule ya msingi kutokana na uchochole uliokumba familia yake. Akaanza kutapatapa ili afaulu katika mitihani ya kuishi na ulemavu.
Ulemavu si ugonjwa, bali ulemavu ni mtihani kutoka kwa Mungu. Na vile vile mlemavu unaomjua aweza kufanya jambo ambalo kwamba mtu mzima hawezi kulifanya.
Akaamua kujifunza kukarabati pikipiki za kawaida na kuziweka katika hali ambayo mlemavu mwingine anaweza kuendesha, hatua aliyofanikisha pasi ya kufunzwa bali kwa kutizama muundo wa baiskeli za magurudumu matatu.
Baada ya kuona kuna baisikeli hizi, baisikeli mitatu mtu alikuwa anasokota. Basi nikaenda nikaistadi vizuri. Nikaistadi vizuri. Baada ya kuwa nimeshaistadi nikasema la, palipokunia pakosi nini njia. Nataka kutengeneza pikipiki ambayo kwamba itanisaidia mfano wa baisikeli ili nipumzike. Kupeleka hii baisikeli, kuna kwa na baisikeli za tricycle, kwa nikipeleka kwa imenichokesha kwa muda mrefu sana.
Kando na kuongezea pikipiki ya kawaida gurudumu la tatu, karabati zaidi anazofanya ni kuweka gia karibu na mkono ili kudhibiti kasi ya mwendo wake. Kadhalika anaongeza kibebeo cha mizigo upande wa nyuma.
Hii pikipiki inaweza kubeba hata kama watu watatu, mtu anaweza kufanya bodaboda kama anakuwa anapata pato lake la siku. Kwa wale walemavu ambao kwamba watakuwa hawana kazi za kufanya, mtu akipa kama pikipiki hii aweza kwa siku kapata kama atapata nini pato lake la sabuni pale, kama mtu ana familia pale kufanyaje kulisha familia yake pale.
Anavyosema wengi wamevutiwa na ukarabati wake wa pikipiki. Ari yake kuu ni kukarabati angalau pikipiki moja kila mwezi ili kuepusha walemavu wengi dhidi ya masaibu ambayo anataja kuwa mizigo mizito.
Baada ya kuona ile kazi yangu umeipenda sana, mpaka wananiuliza hii pikipiki umenunua umeagiziwa kutoka nchi gani? Wengi wanadhani kwamba hii pikipiki ni imported. Hii pikipiki si imported, bali nimetengeneza tu hapa hapo Mombasa na kwa akili zangu, si mimi Athmani.
Ameshirikisha walemavu wengine kujifunza taaluma hii. Hata hivyo, juhudi zake ni sawa na za dau la mnyonge lisiloenda joshi. Wengi wa wanaopaswa kuwa wanunuzi, yaani walemavu, aghalabu hawajiwezi kifedha. Kwa kila pikipiki moja aliyokarabati anauza shilingi 130,000.
Kusema kweli hali zao ni duni sana, zafanyaje? Zasikitisha sana. Ni mpaka labda tufate tu wafadhili ambao kwamba ni wahisani, kwamba watufadhili ili watakuwa wataka malipo kwa Mungu.
Katika umri wake wa miaka 33, ufundi huu wake umemsahaulisha dhiki za hapo awali, na ndiyo hufanya mikono ya familia yake yenye watoto watatu kuelekea vinywani, hata kama ni kwa vijidagaa tu.
Akili ni nywele, kila mtu ana zake. Na mzee bin Abdul ambaye ni mlemavu anaamini kwamba ulemavu ni mtihani, na ili kufaulu katika mtihani huo sharti atumie akili zake. Lakini si peke yake, anatumai akili hizo zitanufaisha walemavu wengine zaidi. John Juma, KTN, Likoni. Twende.
At UAP, we enhance lives across Africa. Insurance, investment management, property investment, and financial advisory. UAP. Better, simple life.
Copa Coca-Cola. Be part of the journey.
Superloaf, slices of life.
Hundreds of children like Kevin and Ibrahim need heart surgery. Touch a child's heart by participating in the Mater Heart Run on the 26th of May. The run shall be flagged off at 7 a.m. in Nyayo Stadium, Nairobi, Buka Academy, Mumias, and Mbaraki Stadium, Mombasa. Support the kids by buying t-shirts, cups, and wristbands from all Nakumatts in Nairobi and Mombasa, The Junction, Capital Center, Galito's, and Timo. You can also donate via our M-Pesa number 526300.
Talk to us for more details. The Mater Heart Run. Touch a child's heart.